Nilimkuta Rehema amekaa kitandani, simu mkononi, uso wake umebadilika. Aliniangalia kwa macho ya hasira, wivu na maumivu kwa pamoja. "Huyu ni nani?" Akauliza kwa sauti iliyokuwa karibu kupasuka. Nilipoona jina lile kwenye simu yake, nikajua vita ya kweli ndiyo ilikuwa inaanza. Tuendelee na sehemu ya tano. Rehema hakuwa mtu wa kuuliza sana hapo mwanzo, lakini siku zile alianza kubadilika. Alitaka kujua niko wapi, nachelewa kwa nini, kwa nini nacheka nikishika simu. Mapenzi yalikuwa yamegeuka kuwa uoga wa kupotezana, na wivu ulikuwa unaota mizizi. Ujumbe mmoja tu ulifungua mlango wa janga. Hakukuwa na mapenzi ndani yake, lakini kulikuwa na ukweli nusu. Rehema aliona jina la mwanamke mwingine. Akanitazama na kusema, "Usiniambie nilivunja maisha yangu kwa mtu asiyejua kukaa." Maneno yale yalinichoma kuliko hasira. Tuligombana vibaya, sio kwa kelele, bali kwa maneno makali. Alisema nilimvuta, nikisema alichagua. Lakini katikati ya hasira ile kulikuwa na mvuto. Mikono ilishikana kwa nguvu, pumzi zikachanganyika. Ilikuwa si busara, lakini ilikuwa halisi. Mapenzi wakati mwingine huchochewa na ugomvi. Usiku ule haukuwa mtulivu. Hakukuwa na upole. Kulikuwa na hamu ya kuthibitisha, kumiliki, kujiridhisha kuwa bado tunahitajiana. Rehema aliniambia kwa sauti nzito, "Usithubutu kunifanya mjinga." Na hapo nikajua mapenzi yalikuwa yameingia hatua ya hatari. Siku chache baadaye nikagundua jambo. Rehema alianza kuchelewa kurudi. Simu zake zikawa na nywila. Akanificha macho anapopokea ujumbe. Nilipomuuliza, akasema, "Usinifanye nihisi kama ninakosa." Lakini moyo wangu ulijua wivu hauji bure. Tulianza kuumizana kwa maneno. Kumbukumbu za zamani zikarudi, lawama, masikitiko. Rehema alisema, "Nilijitoa kwa ajili yako na sasa unanifanya nijutie." Nilimjibu kwa hasira, "Hukufanya kwa ajili yangu, ulifanya kwa ajili ya moyo wako." Ukimya ulifuata, ukimya mzito. Usiku moja aliniambia, "Kuna mtu ananihitaji." Sikuuliza nani, sikuuliza kwa nini. Nilijua tu tamaa, wivu na usaliti zilikuwa zimefika kilele. Nilimuuliza swali moja tu, na mimi bado nipo? Rehema alinijia karibu, akanishika shati, akasema kwa sauti ya chini yenye moto, "Nipo hapa, lakini sijui kwa muda gani." Akanibusu kwa hasira kama mtu anayekimbia uamuzi. Na hapo nikajua mapenzi yetu yalikuwa yamefika sehemu ambapo ama yanavunjika vibaya au yanageuka kitu hatari zaidi. Hii ni BALETSE Tales na hii ni hadithi ya Rehema. Mapenzi yakifika hapa hayahitaji maneno mengi, yanahitaji uamuzi. Unadhani nini kinafuata? Tukutane kwenye comment. Bye bye.